Baada ya mahakama ya Mombasa kutupilia mbali kesi ya kusitisha ujenzi wa nyumba za Buxton mjini Mombasa, serikali ya kaunti imebomoa baadhi ya maduka. Wafanyabiashara wamesalia kukadiria hasara, huku zoezi la ulipaji fidia likianza kwa baadhi ya wanaounga mkono mradi huo.
Bomoa bomoa ya maduka mtaani Buxton iliyopata wakazi na wafanyabiashara bila simile, kila mwathiriwa akilazimika kuchukua kilichosalia na kuilaumu serikali ya kaunti ya Mombasa.
Yaani tutashangaa si wenyewe. Wamekuja ghafla tu. Bab, watu hata hawajui, wana habari, wakaja tayari wakaanza kubomoa vibanda. Wengine hata tujui tutafanya nini sasa.
This is the biggest intimidation wanajaribu kutufanyia kwamba ndio tujaribu kutoka, lakini ni makosa wametufanyia kwa kweli.
Tusha appeal na tushapata court order, lakini hii yafanyika kinyume cha sheria.
Katika ukumbi wa Tononoka mita chache kutoka mtaani Buxton, shughuli ya utoaji hundi za shilingi 240,000 kama fidia kwa waliokubali kuondoka inaendelea. Haya yote yakifanyika licha ya wanaopinga mradi huo kukata rufaa.
Inanipa fursa ya kuweza kuwa na nyumba Buxton.
Mara tu tunapoanza ujenzi, miezi 12, phase 1 itakuwa tayari.
Licha ya migogoro iliyopo, serikali ya kaunti inasema kuwa mradi huu utabadilisha sura ya Buxton na kisiwa cha Mombasa. Aidha, nafasi za kazi 700 zitabuniwa pamoja na kupanua maduka ya kibiashara. Mradi huu wa nyumba 1900 unatazamiwa kukamilika baada ya miaka miwili kwa gharama ya shilingi bilioni 6. Vuta ni kuvuta hii sasa imewaacha wafanyabiashara ndani ya mtaa wa Buxton wakikadiria hasara ya mamilioni ya fedha, sasa wakitaka serikali ya kaunti na wadau husika weza kuja kwenye meza. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.